Kwa jina la Zafa MC ambaye yeye ameshika nafasi ya 4. Sasa naokwenda kuwataja sasa hivi ni wale wasanii wanaokwenda moja kwa moja kujiunga na wenzao wa kesho kwenye fainali ya tarehe 27. Msanii namba 3 amepata jumla ya maksi 64 kwa 80. Nao si mwingine ni Konde Boy. Apige hatua mbele. Konde Boy, sogea mbele wa kuone. Kwa hiyo Konde Boy utajiunga na wenzako wawili watakaofuata kwa ajili ya kwenda kwenye fainali siku ya tarehe 27 ya mwezi wa 4 hapa hapa Rongoni Beach Resort. Msanii anayefuata ambaye ni msanii namba 2 amejipatia alama 69 kwa 80 kulingana na maksi za jumla kwa majaji. Naye anajulikana kwa jina la Naro. Naro, sogea mbele. Naro, utaungana na wenzio wawili kwenda kutengeneza kundi la watu watatu ambao mtaungana na washindi wa kesho watatu Jumamosi kwa ajili ya kufanya fainali na kufikia mwisho wa mashindano haya. Msanii aliyepata max nyingi na msanii wa kwanza amepata jumla ya alama 78 kwa 80, ambaye si mwingine anajulikana kwa jina la T Talent. T Talent, sogea mbele. T Talent amepata alama 78 kwa 80. T Talent utaungana na wenzako wawili kwa ajili ya kushiriki fainali siku ya tarehe 27, ambapo kesho tutapata mabingwa wenzenu watatu ambao mtaungana nao kwa ajili ya kufanya mazoezi ya mwisho kwa ajili ya fainali. Sasa modality ya namna gani ambavyo mtakuwa mkiandaliwa kwa ajili ya fainali mtapata kutoka kwenye meza ya majaji muda si mrefu. Ndani ya wiki moja mtahitaji kufanya mawasiliano na mmoja kati ya majaji ambao wako huku. Kwa hiyo kila msanii atakuwa na kiongozi wake atakayekuwa anampa directions kuelekea kwenye fainali ya namna gani ya kufanya na nini anatakiwa afanye. Ili Jumamosi utakapokuja hapa, kumbuka utakuwa ni miongoni mwa washindani wa zawadi zilizoandaliwa na Rongoni Beach Resort ili uweze kuibuka ni mmoja kati ya Rising Star wa kutokea hapa. Hivyo tunaamini hicho mlichokionyesha muendelee kukionyesha na huko mbeleni mtakapokuwa kwenye mashindano haya. Mimi bila kupoteza muda, kwanza niwashukuru wale washindani wengine wa nyuma kule kwa maana ya kuonyesha uwezo wao mkubwa wa kuimba na kujitoa tangu mwanzo wa safari hii mpaka leo. Na ninaamini wao ni wasanii. Na Rongoni Beach Resort kwa wasanii wote waliofika kwenye hatua hii haitowaacha. Itahakikisha inakwenda nao bega kwa bega kwenye matamasha pamoja na events mbalimbali zote zilizoandaliwa. Kwa hiyo wale wasanii ambao wamefikia hatua ya nusu fainali, mkae mkijua hamtoachwa na Rongoni, mtakuwa mkibebwa mkishirikishwa kwenye matamasha pamoja na events nyingine zote ambazo zinakuwa zinaandaliwa. Kwa hiyo hamjafanya kazi ya bure, mmetengeneza mahusiano mazuri na Rongoni, na hivyo mtakuwa mkijipatia vipato kulingana na hizo nafasi tutakazokuwa tukiwapa. Kwa hiyo kwangu mimi niwashukuru sana kwa nyinyi ambao hamkupata nafasi ya kuendelea, ila niwatie moyo kwamba bado safari ya mziki inaendelea. Hayo ni ya kutoka kwangu. Majaji waliofanya decision ya leo nao wana machache ya kuwaambia, tega sikio kutoka kwao.
Mi kwa upande sina cha kuongea sana, niwapongeze pia, niwapongeze ambao hawakufanikiwa kuendelea mbele, lakini pia na mjue kwamba changamoto yenu ni kubwa sana, mazoezi yanahitajika kwa sababu uliobaki nao ndo wale wanaojua na pia. Kwa hiyo yangu ni hayo tu, mazoezi yaongezeke na tuzidi kumwomba Mungu.
Mimi hapa niwapongeze wote mliofanikiwa na msiofanikiwa, kwa sababu lengo kuu la mashindano ni kupata watu ambao wako besti kuzidi mwingine. Kwa hiyo ulipofikia hapo, maana yake toka ulipotoka ulikuwa bora kutokea huko ulipofikia, lakini ubora wako ndio umeishia hapo. Lakini hata wewe pia unaendelea kwamba ndio ubora wako ni mkubwa sana, kwa sababu lazima uende fainali, apatikane mtu wa kwanza na wa pili. Kwa hiyo kila mtu atakuwa bora kutokana na nafasi yake. Ushauri wangu kwa wote, Wasanii, fanyeni mazoezi, rekebisheni range zenu za sauti, fanyeni mazoezi kile ambacho mnahisi kwenu kinaweza kikawa sawa kuwajenga. Hapa tulipokuwepo ni kama shule tu, yaani kushindana sio kwamba ndo unajua sana au vipi, lakini nia kubwa ni kupeana uwezo na kujuana mapungufu yako wapi, ili uweze ukajifunze uweze kuwa bora zaidi. Lakini pia la mwisho, nishawahi kuambia na naendelea kuambia, tumshirikishe sana Mungu kwenye kila hatua tunayopiga, kwa sababu mwisho wa picha Mungu ndo ana bless kila kitu.
Kwanza kabla ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo na kuweza kutupa nguvu ya kuperform na sisi yenu hapa kama majudges. Jambo kubwa sana ni washukuru wote ambao mmeshiriki kwenye ya mwanzo mpaka dakika hii tulipofikia. Wale walioko nyuma, walioko mbele, wote ni wazuri na fanya nzuri sana kwa kujitahidi. Kwa jitihada zenu mmetuonyesha kwamba mnajali muda, mnajali appointment tulizo baina yetu sisi na kwa hiyo kwa upande wangu nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu awajalie wale mliobaki upande wa nyuma kwamba akupe afya ili awamu nyingine wakati hawa wanashiriki sio kwa ubaya, uje kuwatizama na kuenjoy. Kuna kitu unaweza ukagain kwamba hatua nyingine kama ikitokea hatua nyingine unaweza ukapata chochote kitu na kuonyesha uwezo wako zaidi ya siku ya leo. Na mwisho nipende kusema kwamba wale mliochaguliwa kwa stage inayofuata, jitahidini kufanya mazoezi. Tambua kwamba hii ni hatua, hatua ni ngumu, lakini ugumu unakuja kama ukitengeneza ugumu. Maamuzi yako ya sasa ni matokeo yako ya baadaye. Kwa hiyo ukiamua vyema sasa utapata matokeo yako yaliyo mema kwa baadaye. Baada ya kusema haya niseme karibuni sana Rongoni Beach Resort. Narejesha mic kwa MC. Asanteni sana.
Nashukuru sana majudges kwa kuweza kutoa concluding remarks nzuri sana kwa participant wetu wa leo. Na nina imani yale ambayo majaji wameyasema mmeweza kuyatia kwenye vichwa vyenu. Kwa hiyo basi sasa niwaombe wahusika wetu wa leo mtusubiri nyuma stage pale kwa ajili ya maelekezo mengine yanayofuata baada ya hapa. Wakati huo ni kuombe sasa DJ Milo, ni muda wa kuendelea na zile vurugu zako zisizoumiza ili watu waendelee kufurahia kuwepo Rongoni Beach Resort. Na hapa ni kweli home of peace.